Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nafanya review ya hii mashine ambayo inatoka kwenye company inaitwa Omorc. Hii inaitwa ni air fryer ambayo ya kupikia vyakula vya afya, yani hutumii mafuta, na hata kama ikibidi kutumia natumia mafuta kidogo, kama vitu kama kukaanga chipsi au kukaanga kuku. Na ni kitu ambacho mimi siku nyingi ninataka kukinunua, lakini sijajua nianzie wapi wala vipi. Unajua unasikia vitu lakini hujui vipi kama vinafanya kazi au havifanyi kazi. Kwa hivyo hii company walivonifuata wakaniletea message, wakaniambia kama wanataka nifanye review wataniletea ya bure. Nikashukuru sana, manake wamerahisisha sana program yangu ambayo ya kununua hii mashine. Na hii mashine mnavyoiona kama hivi ni kubwa kama hivi, yani ni kiasi futi 1 na inchi 2, na nyuma kuna kuja kama hivi sehemu ya kuwekea waya imekunjwa, yani unaweza kuweka waya wako hivi ili usiwe kila pahali, yani mrefu na kwa hauonekani vizuri. Na pia hapa kama kuna kidirisha ambacho kinatoa mvuke. Na pia imekuja na kitabu hichi ambacho kina lugha 5 au sijui 6, Kizungu, Kifaransa, Kijerumani, Kidutch na Kispanish, ambacho ni muhimu sana kukisoma kama utapendelea kununua hili. Na pia kuna sehemu ya umeme ya kuonyesha umeme wa Uingereza ambao pia na sehemu nchi zote za Ulaya na umeme wa Kimarekani. Na basi ndio vitu kama hivyo tu, na kuonyesha vipi kuiseti. Yani haihitaji kusetiwa kitu chochote, ni ile kuufahamu kabla hujaanza kutumia hii mashine. Na pia na kitabu cha recipe ambacho nitakuelezeni mna nini na nini humu ndani. Kutoa hili basket, yani kutoka kwenye hii mashine ni rahisi sana. Utatoa kama hivi, na haya ni mabasket kama mabakuli mawili ambayo utapeleka hii mbele hivi, alafu kama hivi itatoka, na chakula chako utatia hapa, na hili jingine litakuwa juu chini yake, na hili liko la plastic hapa mbele, na huku ni chuma ambacho kitashika moto, kwa hivyo tahadhari wakati wa kupika. Na basi tutaanza kwenda kuosha bakuli letu. Kwenye hichi kitabu chetu cha recipe ambacho kimetoka na hii air fryer, kuna maelezo mbalimbali tofauti kwa lugha zote zile tulizozisema kwenye hichi kitabu zimo. Na hapa kuna chart ambayo inaonyesha vyakula gani vinapikwa kwa muda gani na vipi. Wametia hapa kuna fries, kuna cheese sticks, kuna steak, yani vitu mbalimbali, na hakika ukishakulizoea utajua kupika vyakula vingine zaidi ya vilivyoandikwa humu ndani. Na mstari huu ni kuonyesha symbol gani ambayo itatokea kwenye ile air fryer. Na hapa ni idadi ya vitu utakavyovitia, kama unatia cheese sticks kutoka 4 mpaka 16, au nafikiri ni uzito. Na hapa ni wakati utakaotumia kupika hicho chakula. Na hapa kama uko Amerika huku utatumia Fahrenheit au utatumia Celsius kama uko Uingereza au Ulaya. Alafu na hapa kuna maelezo zaidi ambayo yanasaidia kwa vyakula vilivyowekwa hapa mbalimbali, na ni hasa kwenye vitu vya mbatata, yani viazi, wanasema kama uviroweke kiasi dakika 30. Na kwa hivyo hapo wametoa recipe hii ya fries, na pia kuna recipe ya onion rings, kuna recipe ya shrimps, kuna recipe ya chicken wings, kuna recipe ya steak, ya samaki wa salmon na kuna pia recipe ya grilled cheese sandwich ambayo nataka kuijaribu. Watoto wangu wanapenda sana grilled cheese sandwich, kwa hivyo tutajaribu hii inshallah. Pia kuna donuts, sijui tena zitakuwa vipi, tutazijaribu pia na hizi tukijaliwa, na cherry pie. Na pia kuna vyakula vingine ambavyo vimeandikwa kwa lugha nyingine, viko kidogo tofauti na hivi vilivyoandikwa kwa Kiingereza. Sasa sijui kwa nini, I don't know. Kwa sababu kama hizi sambusa za cheese ambazo zinatumika sana Arabuni, lakini na za filo, lakini naona zimetiwa kwa lugha hii, hazikutiwa kwa lugha ya Kizungu. Anyway, sijafahamu kwa nini, lakini ndio hivyo. Sasa hivi niko tayari kupika kuku wangu kwenye hiyo mashine ya air fry, na nimetumia recipe ya fried chicken ambayo nimeshaileta zamani sana, lakini nitakuwekeni link hapo chini kwenye description box kama mtapenda kupitilia huko pia. Na kama mnavyoona nimeweka mafuta kidogo kwa juu, mafuta ya alizeti ambayo sio lazima, lakini nahisi itakuwa nzuri kwa ladha. Na ule upande niloweka mafuta nimeweka kwa chini, na pia sikutaka kuweka kuku mwingi wakati mmoja kwa sababu nimetaka ile hewa, yani upepo uzunguke uzuri humu ndani kwenye hii mashine ili kuku apikike vizuri. Alafu nimeweka mafuta tena ule upande wa pili ulikuwa haujapata mafuta. Sasa hivi tuko tayari kuweka hilo basket letu kwa hilo la chini, halafu tachopeka kwenye mashine, taisukuma kama hivyo, itaingia vizuri. Halafu metia waya, meweka waya kwenye plug, na hili mashine halina switch yoyote, yani ukisha kuweka waya inawaka moja kwa moja kama hivyo, na waka taa tatu hapo. Halafu mimi nimetaka kuanza kwenye menu hiyo ya M ambayo nitachagua napika upishi gani, kama nakaanga au nabeka au na kitu gani, lakini nahisi haikufanya kazi, taa hazikuwaka. Kwa hivyo ngoja nijaribu tena, pia naona haikukubali na imeonyesha tu temperature. Kwa hivyo nitakwenda kwenye temperature, na hiyo temperature ni 360, lakini unaweza kubadilisha kama unataka zaidi au kupunguza. Kwa hivyo utabonyeza mara mbili. Mimi kwa kuku kama huyu mara nyingi nikimpika kwenye oven unatumia 350 Fahrenheit. Alafu tutaweka na wakati hapo kwenye cha saa, na pia huwa napika kuku kama hivi kiasi dakika 20. Kwa hivyo utapeleka upande wa kulia dakika 20, na hicho cha chini baada ya saa ni cha kusimamisha. Nimejaribu menu tena lakini haikunikubalia, lakini tutaendelea kupika. Kwa hivyo utabonyeza hicho, na ukisha kubonyeza inakuja sauti kama ya mvumo hivi, kama sauti, lakini sio kubwa sana wakati inapika. Kwa hivyo tutapika dakika 20. Tuko karibu kukamilisha dakika 20, zimebakia sekunde kiasi tu kwa sababu haionyeshi. Na ikisha kukamilisha kupika litazimika na utaona kama nukta tatu hivi zile za rangi ya bluu zinawaka, na bado itakuwa ina sauti ile ya mvumo. Utaliachia mpaka litasimama, itachukua kiasi sekunde 20 hivi mpaka 25, halafu ndo litazimika kabisa. Sasa hivi unaona kama hivi, ngojea mpaka kiasi lizimike kabisa, halafu utakuwa tayari kutoa chakula chako. Mimi sasa hivi niko tayari kutoa kuku wangu. Tutamuona kama anaonekana kwa sura na rangi anaonekana mzuri, ambayo inatakiwa kama inavyokuwa fried chicken. Na kuna unga unga kidogo hapo juu ambao ulikuwa haukupata mafuta lakini umeiva. Na kulikuwa hamna harufu ndani ya nyumba, kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Ilikuwa kwa harufu ya kuku tu kidogo, lakini sio ile ya kukaanga, na haikukaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo utaweka kuku wetu hapa, halafu niendelee kumaliza walobakia, na nitarudia kuonja kuku tuone vipi ametokea. Anaonekana mzuri.
Na ngoja niweke kamera yangu vizuri ili muone kwa karibu. Chini inaonekana mzuri na juu anaonekana mzuri na mlaini kama mnavyoona, kwa sababu nimetumia hichi kisu cha siagi na kimeingia bila tabu, na yuko moist, yani kama ana mvuke, si ndio? Na pia juicy, ambayo ni kitu sana muhimu sana kwenye kupika kuku wa kukaanga, kwa sababu hutaki kuku wako awe mkavu. Kitu ambacho nilitarajia kitatokea na kikutokea ni kuwa huyu kuku hakuwa crispy, na nafikiri ni kwa sababu ile mashine hatukuonyesha kama tulikuwa tunakaanga au vipi, kwa hivyo naona imejipika alivyotaka wenyewe. Na nimejaribu wing, yani kipapatiro, nimetumia mango habanero dip. Nimeshawaonyesha jinsi ya kufanya mango habanero chachandu, yani sauce, na nitawaletea vipi kufanya dip, yani kulia vitu vyakula kama hivi. Na kwa wing yangu, yani ladha ilitokea nzuri kama nilivyotegemea. Hapo nilifurahi sana. Na maoni yangu kuhusu mashine hii, je, ni kitu nitakinunua mimi na kihitaji? Kwa mtazamo wangu mimi, nilikuwa kama nilivyosema, nilikuwa natamani kununua, lakini nilikuwa sijui nianze wapi. Na nimependa sana, ni kitu ambacho nitanunua na bei yake sio ghali sana, ni chini ya $150. Kwa wale mliokuweko Europe na America, mnaweza kuingia kwenye link hapo chini mkaangalia. Na ni kitu ambacho nimekipenda, kitu ninaweza kukitumia sana, yani kiko very simple, hakina mambo mengi, ni kuweka chakula chako, kitu ambacho naweza kuwafundisha watoto wangu tu kutumia, nikawatengenezea kama kuku au samaki au chipsi, wenyewe wakaeka humo ndani. Na pia nimependa harufu, hamna harufu sana ndani ya nyumba kama nilivyosema. Na pia kwangu mimi, mahitaji yangu mimi napenda sana kupika samaki kwenye oven, naweza nikatumia hili bila kuwa na wasiwasi nikiwa nataka kuoka keki au dessert, vile isiwe na harufu ya shombo. Na washukuru sana kwa kuangalia na asanteni sana. Tutaonana tena inshallah kwenye video ijayo. Karibuni.